Milele. Na kama aliponya jana na leo anaponya, na kesho pia ataendelea kuponya, kwa sababu hajawahi kubadilika na kazi zake hazijawahi kubadilika. Ndiyo huyu ambaye tumezileta habari zake jioni hii ya leo. Na jioni hii ya leo ninataka nizungumze na wewe kwa habari ya kazi ya msalaba. Ninataka nizungumze na wewe kwa habari ya kazi ya msalaba. Ndiyo kweli, unajua ya kwamba Yesu Kristo aliacha enzi kule juu mbinguni, akakubali aje duniani, na alivyokubali kuja duniani akakubali kupitia mateso mpaka akaangikwa pale msalabani. Yamkini tu bado hujaelewa nini maana na ni kwa nini Yesu Kristo aliangikwa msalabani. Na kwa habari ya Wayahudi, mtu aliyekuwa anaangikwa msalabani ilikuwa inaonyesha ni mtu aliyelaaniwa. Kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba ziko habari njema jioni hii ya leo ambayo ninatamani nizungumze na wewe. Unaweza ukafungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 18. Alafu baada ya hapo nitasoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 21 kuanzia ule mstari wa 6. Ninataka nikueleze kwa habari ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 18, Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ninarudia tena, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ngoja tena nisome na wewe, maana sitapata muda mwingine tena wa kusoma. Kwenye kitabu hiki cha Hesabu sura ya 21 kuanzia ule mstari wa 6, Biblia inasema, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa itazamapo ataishi. Na itakuwa kila mtu atakayeumwa na hizo nyoka za sumu aitazamapo nyoka ya shaba, yeye ataishi.
Amen.
Ninatamani niende na wewe kwa utaratibu ili unisikie vizuri. Tunapozungumza kwa habari ya kazi ya msalaba, kazi ya msalaba tunazungumza kwa habari namna ambavyo Yesu Kristo alivyoacha enzi kule juu mbinguni, naye akakubali kushuka aje duniani, na alivyokubali kushuka aje duniani akakubali ayatoe maisha yake, akakubali ayatoe maisha yake kuwa dhabihu ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Yesu Kristo hakufa tu msalabani kwa sababu alikuwa ni mtu mwema. Yesu Kristo hakufa msalabani. Yesu Kristo hakufa msalabani kwa sababu hakuwa mtu mwema, lakini Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu alijitoa yeye kuwa dhabihu takatifu. Sina maana kwamba tu alijitoa kwa sababu ni mtu mwema, alijitoa kuwa dhabihu ya ulimwengu, na hiyo dhabihu ya ulimwengu ambayo alijitoa ni kwa sababu ya mimi na wewe tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana neno la msalaba kwao waliopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tuliokolewa ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikupeleke taratibu, nikwambie nini maana ya kazi ya msalaba ambayo Yesu Kristo yeye alikubali kuangikwa pale msalabani. Na kabla Yesu Kristo hajaja duniani, Wanadamu
Tulikuwa tumepotea.
Wanadamu
Tulikuwa tumepotea.
Na ni nani aliyetupoteza?
baada ya kupotea,
Baada ya yule mwanadamu
wa kwanza ambaye aliitwa Adamu,
baada sheria ya Mungu, na ndipo ambapo sasa Mungu akamleta ambaye ni Yesu Kristo, ili aje sasa amtafute mwanadamu
ya kwenda kinyume na mtu wa pili aliyekuwa amepotea
katika ile bustani ya Edeni. Mungu alikuwa na mpango wa kumrejesha mwanadamu katika sura yake. Mungu alikuwa na mpango wa kumrejesha mwanadamu kwenye himaya yake. Maana
ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo,
kwenye kile kitabu sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 na 27, Mungu anazungumza
cha Mwanzo anasema ya kwamba mtu na kwa sura yetu.
na tumfanye kwa mfano Mungu anamuumba mwanadamu yake, lakini inafika mahali huyu mwanadamu kwa sura ya Mungu anaipoteza ile sura ya mwanzo
kwa mfano na kwa sura aliyeumba kwa mfano na ya Mungu aliyemuumbia,
anapoteza ile taswira alikuwa amemuumbia.
ambayo Mungu tayari
Sasa ndipo ambapo Mungu sasa anamtoa
Adamu kwenye ile bustani alimpa hiyo bustani
ambaye aweze kuilinda, na ndipo ambapo Mungu sasa mpya, huo mpango wa kumleta Yesu Kristo, mpango wa kumleta Yesu Kristo ili aje amtafute mwanadamu
baadaye anakuja na mpango ambaye aliyepotea,
aje amtafute mwanadamu dhambi.
ambaye amepotea katika
Na ndipo ambapo Yesu Kristo sasa
anakuja, anakubali kuyatoa maisha yake, kutoa maisha yake
anakubali anakubali kuwa dhabihu takatifu ili aje anitafute mimi mwanadamu katika dhambi.
niliyepotea
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na ndipo ambapo inafika mahali
Mungu anaruhusu sasa
Yesu Kristo anazaliwa, na alizaliwa tu kama mwanadamu
kama ulivyozaliwa,
na aliishi na mwingine tu
wakati akala vyakula kama unavyokula,
na ikafika mahali Yesu Kristo ikafikia mahali
sasa
akajia ile kazi
ambayo Mungu amemtuma.
Ukafika huo wakati, na ndipo ambapo sasa
anatokea
mwanafunzi mmoja wa Yesu aliyeitwa Yuda Iskariote anakuja kutimiliza huo mpango, na ndipo ambapo sasa Yuda Bwana Yesu.
anamsaliti
Wanakuja wale watu, wanakuja wanamkamata Yesu Kristo, na walipokuja kumkamata Yesu Kristo, wao walijua ya kwamba moja kwa moja wanaimaliza hiyo kazi. Kumbe hawakujua ya kwamba wanautimiliza mpango wa Mungu ili aje aniokoe mimi pamoja na wewe.
Amen.
Na inafika wakati ambapo sasa Yesu Kristo anapelekwa pale msalabani, na alipopelekwa pale msalabani, hao watu walimpiga kweli, walimpiga mijeledi, walimtukana matusi aina yoyote, walimfedhehesha kwa namna yoyote ile pale, na waliona ya kwamba namna nzuri ya kumfedhehesha ni kumtundika kwenye msalaba, maana kila Myahudi aliyetundikwa msalabani alihesabiwa ya kwamba mtu huyu alikuwa na laana. Kumbe hawakujua ya kwamba wakati huo wanafanya hivyo walikuwa wanautimiliza mpango wa Mungu. Ikafika mahali Yesu Kristo anaangikwa pale msalabani, na alipoangikwa pale msalabani, hao walisema ya kwamba kazi yake imeisha. Ngoja nikwambie jioni hii ya leo, ninataka nikwambie kwa habari ya neno la msalaba, ninataka nikwambie kwa habari ya kazi ya msalaba.
Ndio.
Wakati huo Yesu Kristo akiwa amegongomelewa pale msalabani, ninataka nikwambie yako maneno ambayo aliyazungumza, lakini liko neno moja tu ambalo alisema kabla hajakata roho.
Ndio.
Akasema imekwisha, Akasema imekwisha, Maana ile kazi aliyetumwa na Baba imekamilika.
Imekwisha. Imekwisha. Ndio.
Maana ile kazi aliyotumwa na Mungu imekamilika. Kazi ya kuja kumtafuta mwanadamu aliyepotea, kazi ya kuja kumtafuta mwanadamu ambaye amepotea kwenye dhambi.
Ndio.
Nina
Nataka nikwambie, kupitia kazi ya msalaba, Yesu Kristo alikuja kutupatanisha na Mungu.
Ndio.
Yesu Kristo alikuja kuwapatanisha wanadamu na Mungu.
Ndio.
Hiyo ndiyo kazi ambayo aliyokuja kuifanya. Hiyo ni kazi ya msalaba.
Ndio.
Kazi ya msalaba.
Amen.
Hakika tusingeokolewa, lakini kwa sababu ya kazi ya msalaba, Yesu Kristo akatupatanisha na Baba.
Ndio. Amen.
Kwa sababu ya hiyo kazi ya msalaba, kwa sababu ya hiyo kazi ya msalaba, alikuja kututoa kule gizani ili tupate kuingia kwenye nuru yake.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Hiyo ni kazi ya msalaba. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, yamkini ndio unaufahamu msalaba. Wakati mwingine umekuwa na sala mbalimbali kwenye huo msalaba, lakini nataka nikwambie, iko kazi moja, iko kazi ya msalaba, iko kazi ya msalaba. Pale Kalvari tulipatanishwa na Baba.
Ndio.
Pale Kalvari dhambi yetu iliisha.
Ndio.
Pale Kalvari, pale Kalvari ndiko ambako kwenye ushindi wetu.
Hey, hey, hey. Ndio.
Pale Kalvari, pale Kalvari ndiko ambako kwenye uponyaji wetu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, Ninataka nikwambie kwa habari ya kazi ya msalaba.
Amen. Amen.
Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya hiyo kazi. Nikasoma kwenye kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 inazungumza kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wamesafiri, wamepita njia ndefu kutoka Misri. Biblia inasema ya kwamba walipotaka kupita kuizunguka Edomu, Biblia inasema ya kwamba hao watu walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka, wakaanza kunung'unika, wakaanza kunung'unika kwa Mungu. Wakamwambia Musa, kwa nini umetuleta huku? Wakamwambia, kwa nini umetuleta huku? Kwa nini umetutaabisha? Lakini ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, Mungu akasema watu hawa wananitania, hawa watu niliowatoa kule Misri hawakumbuki walipopita jangwani, mimi nikawa Mungu wao. Hawakumbuki ya kwamba kwenye ile bahari ya Shamu nikaigawa ile bahari ya Shamu wakapita, bado hawajakumbuka wema wangu, wakaanza kunung'unika. Mungu akatuma nyoka za moto, na hizo nyoka za moto zilizotumwa, hizo nyoka za moto zikawang'ata wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba kila aliyeng'atwa na hizo nyoka za moto, kila aliyeng'atwa na hizo nyoka za moto alipoteza maisha, hakuweza kuishi. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa huruma, yeye anatupenda.
Ndio. Hey, hey.
Haijalishi ya kwamba umefanya nini, haijalishi ya kwamba umekosea kwa namna gani, haijalishi ya kwamba umetenda dhambi ya namna gani, lakini Baba yetu ni wa huruma.
Amen.
Huruma.
Ndio.
Na ndiyo maana alimtuma Yesu Kristo, alimtuma Yesu Kristo aje akutafute uliopotea kwenye dhambi, aje akutafute uliopotea kwenye uzinzi, aje akutafute uliopotea kwenye zinaa, aje akutafute uliopotea kwenye ulevi, aje akutafute uliopotea kwenye madawa ya kulevya.
Ndio, ndio.
Yesu ana huruma Baba, ana huruma huyu Yesu, hawezi akafananishwa na mwanadamu wa aina yoyote.
Ndio.
Ngoja nikwambie, wakati huo wana wa Israeli wakinung'unika, kila aliyenung'unika alivyong'atwa na zile nyoka za moto akapoteza uhai. Ashukuriwe Mungu, akakumbuka, wakasema kweli tumemnung'unikia Mungu pamoja na Musa. Wakamwambia Musa, tuombee kwa Baba, tuombee kwa Baba, yamkini atatuondolea nyoka hizi za moto. Ngoja nikwambie, walivyoenda kwa Musa, Musa akamuomba Mungu, Mungu akampa neno moja. Musa akamwambia, wewe jifanyie nyoka wa shaba, jifanyie nyoka wa shaba, na yeyote atakayeng'atwa na zile nyoka za moto, atakapoitazama nyoka ya shaba pata kuishi, kuwa na uzima.
Ndio. Ndio, ndio. Hey, hey.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakupenda.
Ndio.
Haijalishi ya kwamba wakati mwingine unajihukumu mwenyewe dhambi ulizotenda.
Lakini nataka nikwambie Yesu Kristo anakupenda.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Yesu Kristo anakupenda. Nataka nizungumze kwa habari ya msalaba. Ninazungumza kwa habari ya msalaba. Kupitia huo msalaba Yesu Kristo alitusamehe dhambi. Kupitia hiyo kazi ya msalaba tumesamehewa dhambi.
Ndio.
Kupitia hiyo kazi ya msalaba tumekwisha kusamehewa. Na ndio maana ninakwambia jioni hii ya leo, ninakwambia mama yangu, ninakwambia baba yangu, ninakwambia kijana mwenzangu, Yesu Kristo anakupenda.
Amen.
Kristo anakupenda, anakuita kwa upole, anakuita kwa upole, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Mbona unahangaika kubeba mizigo yako? Mbona unahangaika kubeba mizigo yako? Yesu Kristo anataka kusaidia.
Ndio.
Yesu Kristo anataka kusaidia. Oh, ninampenda huyu Yesu, ninampenda huyu Yesu. Waswahili wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi akubebe, lakini mimi ninakwambia mzigo mzito mpe Yesu Kristo akubebe.
Amina.
Yesu Kristo akubebe.
Ndio.
Yeye ana uwezo wa kubeba dhambi zako.
Hey, hey, hey.
Na ametoa huo mwito, maana amekualika kwa sauti ya upole. Anakupenda, anakupenda. Huyo shetani unayemng'ang'ania, shetani amekugaragaza. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Shetani amegaragaza afya yako, shetani amegaragaza uchumi wako. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako, unaijua hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Wewe ni shahidi wa maisha yako. Shetani amekugaragaza, yaani shetani kwa sababu ya hiyo dhambi, dhambi imekupiga na kitu kizito. Vijana wa mtaani wanasema hivyo, umepigwa na kitu kizito kwa sababu ya dhambi. Ndio maana maisha yako yalivyo hivyo, haujamfanania Mungu kwa sababu dhambi imekugaragaza. Umeng'ang'ania hiyo dhambi, dhambi haijakuletea matunda ya aina yoyote, dhambi haijakuletea faida ya aina yoyote, lakini nakwambia kwa sababu ya huo msalaba, Yesu Kristo amekuja kutupatanisha, amekuja kutupatanisha sisi na Baba. Hiyo ndiyo kazi ambayo aliyoachia, na jioni hii ya leo Yesu Kristo anataka kupatanishe na Baba, anataka kupatanishe na Baba, anataka kupatanishe na Baba.
Amen. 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 Ndio.
Haijalishi ya kwamba ukoje, haijalishi ya kwamba umeishi maisha gani, lakini jioni hii ya leo, jioni hii ya leo anataka badilishe maisha yako. Huyo Yesu aliyebadilisha maisha ya Sauli, yule Sauli mtu wa Tarso ambaye aliitwa Paulo. Ngoja nikwambie, Paulo aliyekuwa mtesaji wa ile kanisa la kwanza, ngoja nikwambie, lakini siku moja alikutana na Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Pamoja na ubabe wa Sauli, ubabe aliyokuwa nao, ngoja nikwambie, siku moja Yesu akampiga upofu tu. Alipompiga upofu, alafu akamwambia Sauli, Sauli, wewe waniusi. Ngoja nikwambie, itafika mahali kikombe cha Mungu kitafurika kwako. Itafika mahali Mungu atachoka na huo uovu uliokuwa nao, lakini Mungu kabla hajakuangamiza, huo wakati mwingine tu anakuita, anakuita kwa sauti ya upole, anataka kurejeshe. Na hata hivyo, na ndio maana Mungu atakawia kidogo, kwa sababu anataka kila mmoja apate kufikiria toba, apate kufikiria toba. Ninataka nikwambie jioni hii ya leo, Yesu Kristo anakupenda, Yesu Kristo anakupenda, anataka abadilishe maisha yako, anataka abadilishe maisha yako, maana maisha yako yamepotea, maisha yako yametoka kwenye ule uso ambao Mungu alikuwa amekuumbia hapo awali.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Yesu Kristo ni mzuri, Yesu Kristo ni mzuri.
Amen.
Sisi unayetuona hapa tunao ushuhuda kwa sababu Yesu Kristo ameyatembelea maisha yetu.
Amina.
Na mara kwa mara nimekuwa nikizungumza ya kwamba namna ambavyo unavyoniona, wanadamu walinikatia tamaa.
Lakini alipokuja Yesu Kristo aliye hai, yeye asiyemkatia tamaa mtu, hakika na mimi nikaonekana ni mtu. Na ndio maana hata leo nazinena habari za Yesu Kristo aliye hai, tena nikiwa na ujasiri, nikiwa na ujasiri mkubwa, kwa sababu ninajua Yesu alikonitoa.
Amen.
Ninajua Yesu alikonitoa.
Amina.
Nimetoka kwenye familia ya kiganga, ujue. Nimetoka kwenye familia ya kiganga. Yaani nakuta mashangazi zangu wote wanaagua. Ngoja nikwambie, lakini kutoka kwenye huo ukoo wa kiganga, Yesu Kristo akanichomoa huko. Na aliponichomoa huko, nami ameniweka nikutangazia habari zake.
Ndio.
Ameniweka nikwambie habari za Yesu Kristo aliye hai.
Eh.
Kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu.
Amen.
Ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanamke huyu. Ana uwezo wa kubadilisha maisha ya baba huyu. Ana uwezo wa kubadilisha maisha ya kijana huyu. Haijalishi ya kwamba kijana umepinda kwa namna gani. Wako waliopinda Bwana. Kuna watu walipinda kweli.
Ndio.
Lakini Yesu Kristo alipokutana nao akabadilisha maisha yao. Kuna watu ambao walijiita vidume. Yaani kila mtaa walikuwa na kabinti. Na huo mtaa wazazi walimchukia huyo kijana kwa sababu ya uchafu waliokuwa nao. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akabadilisha maisha yake. Hata wewe jioni hii ya leo, Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Yesu ana uwezo wa kubadilisha tabia yako. Hauwezi ukabadilisha hiyo tabia wewe mwenyewe. Yuko anayeweza kubadilisha.
Hey!
Yesu Kristo aliye hai.
Ndio.
Yuko anayeweza kubadilisha.
Ndio, ndio.
Yesu Kristo aliye hai. Oh, ninampenda huyu Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami ninaongea na mtu mmoja hapa. Haleluya.
Amen.
Yuko mtu mmoja ambaye ninazungumza naye. Wala hata siongei na watu wengi. Ninazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Na wewe tega sikio, sizungumzi kwa habari ya watu wengi. Ninazungumza kwa habari ya mtu mmoja. Huyo mtu mmoja ndiye ambaye huyu Mungu anamtafuta. Huyo mtu mmoja, huyo mtu mmoja anatafutwa na Mungu. Ni wewe mwenyewe ambaye unajiuliza maswali. Unasema itawezekanaje? Inawezekana. Bwana ana uwezo wa kukubadilisha wewe. Ana uwezo wa kukubadilisha wewe. Wewe mama, ngoja nikwambie, Mungu ana uwezo wa kukubadilisha. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, kwa sababu yeye alimtuma Yesu Kristo ili aje ateseke pale msalabani, na kupitia huo msalaba ndipo ambapo lango likafunguliwa.
Amen.
Ambapo lango likafunguliwa kwa sababu ya hiyo kazi ya msalaba.
Ndio.
Biblia inasema baada ya Yesu sasa kuangikwa pale msalabani, baada ya damu ile kumwagika ya Yesu Kristo, na baada ya Yesu Kristo kukata roho, Biblia inasema ya kwamba pazia la hekalu likapasuka. Ngoja nikwambie, hiyo pazia la hekalu kupasuka, maana lilifungua mlango wa kila mwanamke na mwanaume kuweza kumwendea Mungu sasa, kuweza kumsogelea Mungu sasa.
Ndio. Ndio.
Naye Mungu alikuwa yuko tayari kuweza kusikiliza sasa maombi ya watu hao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninampenda Yesu Kristo aliye hai.
Ndio, ndio.
Ninampenda Yesu Kristo kwa sababu ana uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Ninataka nizungumze na wewe. Yamkini umekuwa ukijiuliza ya kwamba inawezekanaje. Ninataka nizungumze kwa sauti ya taratibu. Yesu Kristo anakupenda. Wakati mwingine umepitia kwenye udhaifu uliokuwa nao, ni adui tu ameshika fuse, na hiyo fuse aliyoishika anataka kuonyeshe tu, lakini nataka nikwambie jioni hii ya leo, yuko Yesu Kristo anayeweza sasa kuikaza vizuri hiyo fuse iliyolegezwa na shetani. Anataka sasa kutengeneze, anataka kurekebishe. Wewe kijana mwenzangu unayefikiria ya kwamba unasema bado ninakula dunia, ngoja nikwambie ya kwamba hapa duniani kama ulivyokuja siku moja, utaondoka siku moja, na hiyo siku bahati mbaya hauijui ya kwamba utaondoka lini. Wakati ambapo unapoendelea kula maisha, ndipo ambapo wakati huo Yesu Kristo anataka kuyachukua maisha yako. Lakini nakwambia saa sio hisani, saa sio hisani, muda.
Ambao haujui, ndipo ambapo Yesu Kristo atakuja. Wakati ukiwa unaendelea kuponda maisha, unasema unakula bata, ndio utaendelea kula bata, lakini ngoja nikwambie, wakati unaendelea kula bata na kuikanyaga hiyo dhambi, ndipo ambapo kifo kitakujia, na baada ya hicho kifo sasa kuna hesabu ambayo utakwenda kutoa. Ninataka nikutahadharishe jioni hii ya leo. Sijajua kama umefikiria ya kwamba baada ya kifo utaenda wapi, baada ya kifo maisha yako yatakuwaje. Watu wengi tumeishi tu ya kwamba tumeishi kwa sababu tukiona ya kwamba maisha haya tutaishi milele, lakini sisi tunakumbusha ya kwamba sisi tunapita tu hapa, na ndio maana hata jana yamkini kuna msiba umehudhuria, yamkini hata wakati huu umepata taarifa ya msiba. Oh, ngoja nikwambie, yamkini hujajua, hakijakufundisha hata hicho. Jua ya kwamba na wewe iko siku moja utaondoka, jua ya kwamba na wewe iko siku moja utakufa. Sasa na baada ya kufa utaelekea wapi? Ninataka nikwambie, wakati wa kutengeneza maisha yako ni sasa, ni sasa wakati wa kutengeneza maisha yako. Wengine wanasema ya kwamba nitasubiria nikiona hali imekuwa mbaya, ndipo ambapo nitaanza kwenda kanisani. Ngoja nikwambie, wengine wamesema ya kwamba siku nikifa, kwa sababu mchungaji fulani namfahamu, nitamwambia aje kunizika. Ndio tutakuja kukuzika, yamkini na wali tutakula, alafu tukishatoka pale tutakung'uta mikono yetu mavumbi. Utasema hiyo kukung'uta mikono yetu mavumbi, tunasema ya kwamba utajuana na Mungu wako aliye hai. Lakini ngoja nikwambie, watu wengine hawajajua, wanasema ya kwamba ile siku ya mwisho ukiombewa ndipo ambapo unakwenda mbinguni. Ngoja nikwambie, umedanganyika wewe, hiyo ni danganya toto. Oh, ninakwambia hiyo ni danganya toto.
Ndio.
Umedanganywa, umedanganywa. Ninataka nikwambie ya kwamba maisha yanatengenezwa wakati huu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maisha yanatengenezwa wakati huu. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, hakuna wakati mwingine.
Ndio.
Saa ya wokovu ni sasa. Sije ukafikiria kwamba ndio umekufa na dhambi alafu umeombewa utaenda peponi, labda hiyo mbingu ni ya shangazi yako. Lakini ngoja nikwambie, Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu anataka wewe mwenyewe kwa kinywa chako umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Oh, ngoja nikwambie, hujanielewa. Yesu anataka ukiri kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ndio maana alikuja, na alivyokuja akakubali kuteswa, na alivyokubali kuteswa tena Biblia inasema ya kwamba akagongomelewa pale msalabani, wakampeleka kaburini, na walipompeleka kaburini, siku ya tatu kaburi likamtema, na hivyo kaburi kumtema inaonyesha ya kwamba alikuja kuleta uhai kwenye maisha yetu, alikuja kuleta uzima kwenye maisha yetu.
Ndio.
Ninampenda huyu Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Kuna mtu mmoja ananiangalia anasema hawa vijana wamekosa kazi. Ngoja nikwambie, sisi ni wajumbe tu, tumekuletea habari hizi. Wako wengi ambao walizihaki maneno haya, lakini kilichowakuta wanajua wao na Mungu wao. Ninataka nikwambie, pamoja na maisha tuliyokuwa nayo, pamoja na vitu tunavyotafuta, Yesu Kristo bado anataka tumtumikie. Yesu Kristo anataka tumtumikie. Ngoja nikwambie wewe kijana, hiyo nguvu unayoitumia, hiyo nguvu unayotumikia sio wewe, huyo ni adui. Ninakwambia mchana huu wa leo vijana tunasema, hebu sanuka mapema, sanuka mapema. Huo mchezo ni mchafu, shetani anakutumikisha. Sanuka baba, hebu kisanue, kisanue, kisanue. Shetani anakutumikisha, anawatafuta hao mawakala, anataka siku ya siku ajaze umati wawe wengi kule kwenye hukumu. Jioni ya leo tunakusanua, tunakusanua jioni ya leo. Hebu kimbia huko, kimbia kwenye dhambi, kimbia kwenye dhambi, njoo kwa Yesu. Yesu anatoa mwaliko wa kweli, Yesu anatoa mwaliko wa kweli, mwaliko wenye uzima, mwaliko wenye kuleta matumaini, mwaliko wenye kuleta faraja. Unatembea ukiwa umehuzunika, Yesu Kristo kupitia msalaba alizibeba huzuni zetu, aliyachukua masikitiko yetu. Oh, ninampenda huyu Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini unaendelea kusikitika mama yangu? Kwa nini unaendelea kuwa na huzuni baba yangu? Yesu Kristo alishaiondoa hiyo huzuni, alishaondoa hayo masikitiko.
Ndio.
Oh, ninampenda huyu Yesu Kristo aliye hai. Njoo jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, mpokee.
Ili aweze kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo yeye anatupenda, anatupenda, Na ndio maana alijitoa, na ndio maana alijitoa.
Ndio. Ndio.
Kaa tu tafakari, tafakari tu, yaani usiishi maisha ambayo kama vile wewe umejiumba mwenyewe. Haujajiumba mwenyewe baba yangu, haujajiumba mwenyewe kijana mwenzangu. Yuko aliyekuumba, ni Mungu aliye hai, naye Mungu alikuumba kwa kusudi, alikuumba kwa kusudi moja tu, anataka umtumikie. Jioni ya leo Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anasema, Yesu Kristo anasema yeye njia na kweli na uzima. Njia ya uzima iko kwa Yesu, hakuna njia nyingine ya shortcut. Njia ya kwenda mbinguni ni moja, ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama yuko mtu jioni hii ya leo, yamkini unanunua au unauza, unaweza ukanifatisha maneno haya, na kama una ujasiri kabisa, umeamua, unaweza ukanyosha mkono wako ukaweza kulifatisha maneno haya. Lakini ukiogopa, Yesu Kristo anasema hata ile siku atakuonea haya, kwa sababu wewe umemwonea haya. Ninataka nikwambie, Yesu Kristo anakupenda. Anakupenda hivyo ulivyo, anakupenda kwa hiyo rangi yako uliyokuwa nayo, anakupenda kwa namna ambavyo ulivyo. Anataka ukiri wako, anataka ukiri wako. Hebu ifatishe maneno haya, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, na nimejua hiyo kazi ya msalaba, Nimetambua Bwana, nilikuwa sifahamu, kumbe kupitia msalaba,
Bwana Yesu, jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, na nimejua hiyo kazi ya msalaba. Nimetambua Bwana, nilikuwa sifahamu, kumbe kupitia msalaba Mimi nimepona.
mimi nimepona. Kupitia huo msalaba, ulikuja kutangaza ukombozi,
Kupitia huo msalaba ulikuja kutangaza ukombozi.
Sasa Baba, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, nami nimetambua ya kwamba kumbe kazi ya msalaba, kumbe kazi ya msalaba ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu iliyoleta wokovu.
Sasa Baba, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, nami nimetambua ya kwamba kumbe kazi ya msalaba, kumbe kazi ya msalaba ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu Iliyoleta wokovu.
Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Bwana, nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Bwana, nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Ninaomba Bwana, ulifute jina langu kwenye kile kitabu cha uliandike jina langu kwenye kile kitabu cha uzima, uliandike jina langu kwenye kile kitabu cha
Ninaomba Bwana, ulifute jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kile kitabu cha uzima, uliandike jina langu kwenye kile kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu Kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniona.
Asante Bwana Yesu Kwa kuniona.
Asante Bwana Yesu kwa kuyaokoa maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuyaokoa maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako.
Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa.
Ninakushukuru Yesu.
Ninakushukuru Yesu.
Ninakushukuru Bwana.
Ninakushukuru Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana kwa kuwa sasa Mimi ni mwanao.
Kwa kuwa sasa mimi ni mwanao. Basi ninakuombea wakati huu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa wema wako na kwa fadhili zako.